Baba, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Jae, tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Tumekuja Baba, tumekuja Baba, mioyo yetu iko wazi kupokea kutoka kwako. Tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Baba Mtakatifu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kwa hakika, sio kusikia kutoka kwa mtu mwingine awaye yoyote, lakini kusikia kutoka kwako na kusikia neno lako. E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, utuingize sasa na kutufundisha katika kweli yote. E Bwana, kupitia kweli yako ukatuweke huru sawa sawa na mapenzi yako. Neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji. Kila anayelisikia neno hili, e Bwana, ikiwa yuko hapa au akisikia kwa njia ya social media, Baba, uzima ulio katika neno ukakutane na roho yake na mwili wake na maisha yake. Uhai ulio katika neno, Bwana mabwana, ukabadilishe maisha yake sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwamba leo ni siku yetu ya 8 ya semina yetu, siku ya 8 kati ya siku 10 ambazo Bwana ametupa, na kichwa cha semina hii tunayokwenda nayo kina maneno yanayosema uwezo wa kukumbuka, unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Na vifungu ambavyo tumekuwa tukivisimamia siku zote ni kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Waebrania sura ile ya 11 mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Sasa tulisema huko nyuma kwamba Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake maisha yako yote ya kiroho na ya kimwili yamebebwa na aina ya imani ulionayo katika Yesu Kristo. Na tukasema ya kwamba ile hali ya kukumbuka ni lango la aidha kumfanya Mungu aje na kukupa msaada wa imani yako kukua, ili uweze kuona mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho, mambo yaliyo kwa Mungu. Ukishayaona unayachukua na kuyaishi, kwa sababu imani inapokuwa imedumaa inapofusha jicho lako la kuona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hutaona wala kujua Mungu anachotaka juu ya maisha yako. Kwa hiyo utaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ndio maana mkazo na msisitizo wa Roho Mtakatifu umekuwa katika kutuondolea udumavu wa imani, ili kufanya imani zetu zikue na tumuone Mungu akitembea pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ile hali ya kukumbuka inaweza ikawa pia ni lango la shetani kuja na kudumaza imani yako na kukutoa nje kabisa ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tukasema inategemea unakumbuka kitu gani. Sasa kesho na kesho kutwa tutazungumzia vitu ambavyo hupaswi kuvikumbuka, kwa sababu ukivikumbuka unakuwa unamfungulia shetani mlango wa kuja na kudumaza imani yako, kwa sababu shetani hataki imani yako ikue, anataka idumae ili usiweze kwenda katika ule mwendo na hatua ambazo Mungu anazitaka kwenye maisha yako. Sasa tumekuwa kwa siku kadhaa tunazungumza kwa habari ya mambo au vitu ambavyo unapaswa kukumbuka ili Fungulie Mungu mlango wa kukuza imani yako na kukuondoa kwenye udumavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakwenda na kitu hiki ni cha nne, cha nne nafikiri kama sio cha tatu, ambacho kinasema tukumbuke maneno yaliyonenwa na mitume na manabii. Kumbuka maneno yaliyonenwa na mitume na manabii. Na nitakusomea kwenye kile kitabu cha Yuda. Yuda ina sura moja tu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 17. Mitume na manabii, ukiyakumbuka maneno aliyosema mitume na manabii yatakusaidia kutoa imani yako katika hali ya udumavu na kuipeleka imani yako katika hali ya kukua na kuyaona yale Mungu anayoyataka. Na tunapozungumza mitume na manabii, naomba unielewe, hatuzungumzii hawa sisi wa siku hizi, mitume na manabii wa siku hizi, sizungumzii huko au sisi tuna sehemu yetu, lakini kwa kipengele hiki tukumbuke maneno yaliyonenwa na mitume na manabii. Tunazungumzia wakina Samuel, tunazungumzia wakina Yona, tunazungumzia wakina Isaya, tunazungumzia wakina Musa, tunazungumzia wakina Petro, tunazungumzia wakina Paulo, tunazungumzia wakina Ibrahim, mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuyakumbuke maneno yao. Kama kuna vitu ambavyo hutakiwi kusahau ni maneno haya ya mitume na manabii. Sasa Yuda anatuambia namna hii. Yuda anasema namna hii, sura ile ya kwanza ule mstari wa 17 anasema hivi, anasema bali ninyi wapenzi yakumbukeni. Yaani napenda lile neno yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani. Azungumzii siku hizi, sio maneno yanayonenwa siku hizi. Yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa lile neno nabii mimi nimeliongeza pale kwa sababu ya nature yenyewe, Yesu anavyosema mara kwa mara sehemu nyingine, imeandikwa nini? Neno linasemaje? Anarifaa kwa mitume na manabii. Ndio maana point yetu inasema tuyakumbuke maneno yaliyosemwa na mitume na manabii. Na huku mbele utanielewa tu, utanielewa. Kwa hiyo Yuda anatuhamasisha. Anasema tukumbuke, wapenzi, yakumbukeni, maana yake msiyasahau maneno yaliyonenwa zamani na mitume na manabii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda lile neno yaliyonenwa zamani. Anazungumzia zamani za kina Isaya, zamani za kina Ibrahim, zamani za kina Musa. Anasema hayo maneno tuyakumbuke. Kwa hiyo kuna maneno walionena mitume na manabii ambapo usipoyakumbuka imani yako lazima idumae. Na ndio mkakati wa shetani wa kukusahaulisha au wa kukufanya usitafakari maneno ya mitume na manabii walionena zamani. Kuna vitu watakufanya uvitafakari vya siku hizi ambavyo havina ule uzito unaostahili, unaoweza kukufanya imani yako ikue au iende mbele. Sasa ukiangalia kwenye Petro, wa pili, Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 19 mpaka ule wa 21. I like these verses. Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka wa 21. Nisikilize kwa makini sana ukiwa uko na utulivu rohoni. Anasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, Roho Mtakatifu, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii, I like it, haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na huu mstari wa mwisho kwanza. Anachozungumzia hapa Petro anaposema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, maana yake anachotuambia ni hivi: unabii unaweza ukaja kwa mapenzi ya mtu, unaweza ukaja kwa mapenzi ya mtu, lakini huu unabii anaozungumza yeye anasema haujaja kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu au mitume na manabii waliyanena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Ndio maana anasema yakumbukeni, yakumbukeni maneno yaliyonenwa na mitume na manabii, kwa sababu yalitoka kwa Mungu, yana uwezo wa kuimarisha imani zenu. Kwa sababu yalitoka kwa Mungu, yana uwezo wa kuwajenga imani zenu. Lakini kama unabii umekuja kwa sababu ya mapenzi ya watu, huo unabii utadumaza imani yako. Kwa sababu mtu anajua unataka kuolewa, kwa hiyo anakwambia njoo na neno lako kutoka kwa Bwana. Anakwambia sijui utapata mume, utafanya nini. Sio vibaya, lakini kama haijatoka kwa Mungu, imetoka kwake kwa sababu ya hali zake, kutakuwa tuna udumavu wa imani. Hakutakuwa na hali ya kukua kwa imani. Kwa hiyo inategemea unabii unaousikia kama umetoka kwa Mungu au umekuja kwa mapenzi ya watu. Sasa inawezekana nabii zinazoendelea kwenye kizazi chetu, labda huenda ni nabii ambazo zinakuja kwa mapenzi ya watu wenyewe, lakini hazikutoka kwa Mungu. Nasema inawezekana. Lakini Mtume Petro hapa anatuhakikishia kwa habari ya unabii ulionenwa na manabii na mitume kwamba walinena, wanadamu hao walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yuda anasema yakumbukeni maneno ya manabii na mitume yaliyonenwa zamani, kwa sababu yalitoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja mahali fulani alitoa unabii akamwambia Mkristo mwingine, Bwana asema, Bwana asema kwamba unatakiwa unijengee nyumba. Mkristo wake, unatakiwa unijengee nyumba, usiponijengee nyumba utakufa. Huo ni unabii ulioletwa na mtu kwa mapenzi yake, lakini si kwa mapenzi ya Mungu, na haukutoka kwa Roho Mtakatifu. Alinena sio kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho iliyomuongoza anajua mwenyewe ilitoka wapi, kwa sababu yule mtu alikuwa na uwezo wa kupambanua, wala hakuwa hata na hofu. Akasema mimi sina uwezo wa kukujengea, lakini ikaenda ikaenda ikaenda, na alikuwa anaona wala hafi na mpaka kesho hajafa. Kwa hiyo akajua tu kwamba yale yalikuwa ni maneno yake na aliongozwa na roho zake, lakini haukuwa unabii uliotoka kwa Mungu, na hakuyanena mambo yaliyotoka kwa Mungu na wala hakuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mstari wa 19, narudi nyuma sasa, anasema nasi tunalo lile neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unaweza ukahangaika ukasema nataka niende kwa mchungaji anipe neno, nataka niende kwa nabii anipe neno la unabii, nataka anitamkie neno, anitamkie. Mimi sijui, lakini Biblia inasema kwamba tunalo neno la unabii. Anasema lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo gizani. Tunalo neno la unabii lililo imara zaidi. Ni neno gani hilo ambalo Yuda anasema yakumbukeni maneno ya manabii Na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaliyonenwa zamani. Petro anasema unabii haukuja wakati wowote mahali popote kwa mapenzi ya watu, lakini binadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hicho walichokisema hicho ndiyo Petro anasema ni neno la unabii lililo imara, ambalo tukilitazama ni kama taa ing'aayo gizani. Ni kama taa ing'aayo gizani. Anasema mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka. Manake sasa hivi ni kama kuna giza hivi, hatuelewi huku duniani, mara ushoga, mara sijui nini, mara sijui ulawiti, mara sijui usagaji. Ni giza limetanda, limetanda. Lakini anasema sisi tunalo neno la unabii lililo imara, ambao tukilitazama tuwafanya vema, kwa sababu ni kama taa ing'aayo gizani, ya kutuwezesha kwenda namna hii mpaka kutakapopambazuka. Maana yake mpaka Kristo atakapokuja kutuchukua. Glory be to God. Glory be to God. Wakati watu wako wengine wako gizani, sisi tunalo neno la unabii. Ni neno lipi hilo? Sio hili ambalo watu wanasema sema sasa hivi, hapana. Ni neno haya, neno hili ambalo wakina Petro walisema, wakina Paulo walisema, wakina Musa walisema, Torati na manabii. Ndio anasema ni neno la unabii ambalo ni imara sana, ni imara sana. Tukilishika, tukilikumbuka ni kama taa ing'aayo gizani, ikituwezesha kustahimili mpaka pambazuko litakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani shetani alivyo mjanja, anakudhoofisha ili usikumbuke neno lililosemwa na manabii na mitume wa Yesu Kristo. Ndio maana utaona anainua watu wanaokashifu neno la Mungu, anainua watu wanaolidharau neno la Mungu. Wanasema hilo ni neno gani? Kwamba mimi nina ufunuo nje ya neno la Mungu. Anasema ana ufunuo nje ya neno la Mungu. Kataa. Anasema tunalo neno la unabii lililo imara. Nasi sisi tunalo neno la unabii, hatuhitaji la mtu mwingine yoyote. Hatuhitaji ufunuo wa mtu mwingine yoyote. Hatuhitaji maarifa ya mtu mwingine yoyote. Nasi tunalo neno la unabii lililo imara sana, ambalo tukiliangalia tuwafanya vema, kwa sababu linang'aa gizani. Ni kama taa ing'aayo gizani mpaka pambazuko litakapokuja. Kwa hiyo shetani anachofanya, anainua watu na mafunuo yao, anainua watu na maarifa yao, ili tusilikumbuke neno lililonenwa na mitume na manabii. Tusipolikumbuka, imani zetu zinakuwa zimedumaa. Kwa hiyo tunakuwa kwenye giza. Tukiwa kwenye giza hatuwezi kutoboa. Utashangaa ninyi ni Wakristo, ni viongozi wa dini, lakini bado mnapiga kura kwamba kuwepo na ushoga kanisani au wawepo mashoga kanisani. Na mnafika mahali mpaka mnabariki wachungaji mashoga na wao. Na inafika mahali mpaka mnataka kubariki ndoa za jinsi moja. Kwa nini? Kwa sababu hamnalo neno la unabii lililo imara, linalong'aa gizani, ambalo ukilitazama ni kama taa ing'aayo gizani, inayoweza kukwambia kwamba ushoga ni dhambi, haukubaliki, hiki hakikubaliki, hatukitaki. Kwa sababu hakuna hilo neno la unabii, kwa sababu hiyo taa hakuna. Na kama taa ing'aayo gizani hakuna, lazima ujikwae kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasema, mchungaji, nitabirie, nitabirie. Nikutabirie nini? Nikutabirie kitu gani? Biblia inasema tunalo neno la unabii, neno lililotabiriwa kwa ajili yetu tunalo. Unataka nikutabirie nini? Kwa sababu umefichwa, shetani amekuficha usikumbuke neno la mitume na manabii. Ndio maana unakuja kutusumbua sumbua tukutabirie. Liko neno la unabii. Kazi yangu mimi ni kulisema neno la unabii kwako, na likija namna hii, huo ndio utabiri wangu. Likija namna hii, linakuja, unaacha dhambi, nimekutabiria.
Likija namna hii linakutakasa, nimekutabiria. Likija namna hii linakuweka sawa na Kristo, nimekutabiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usitake tu kuja hapa nikwambie utapata kazi, njoo nikuombee utapata kazi. Nikikuombea tu mimi utapata kazi. Mimi sio Mungu. Mungu ndio anajua kama unastahili kupata kazi na ni wapi. Kwa hiyo siwezi kukupa hakikisho kwamba nikikuombea tu mimi wewe nikikuombea, nikikuwekea mkono tu hivi kesho una kazi. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu kifurushi chote cha majibu ya maombi anacho Mungu. Kwa hiyo mimi nitakachoambia, nitakuombea upate kazi. Kwamba utapata au hutapata, hiyo ni kazi ya Mungu. Siwezi kukupa hakikisho kwamba nikikuombea kesho utapata kazi. Hayo ni mafundisho yenye kushawishi akili za watu, na kwa sababu hiyo imani yako itajengwa kwenye hekima za wanadamu badala ya kwenye nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unabii unaweza ukaletwa kwako kwa mapenzi ya watu na ukadumaza imani yako. Lakini hili neno la unabii ambalo limeletwa kwa mapenzi ya Mungu, wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tukilikumbuka hili, maisha yetu hayawezi kuwa yale tena, kwa sababu imani zetu zitakuwa na kusonga namna hii. Sasa ukiangalia kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa pili anasema, nikianzia wa kwanza, wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikio ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. I like it. Petro anaendelea kutukumbusha, anasema, anatukumbusha tupate kuyakumbuka maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu. Maanake kuna manabii ambao sio watakatifu nyakati zetu, ni waongo tu, ni wazushi wazushi tu. Petro anatuambia manabii wa zamani, maneno myakumbuke maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyotolewa na mitume wenu. Anasema tuyakumbuke. Kumbuka maneno ya mitume na manabii hao walionena zamani. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya pili na mstari ule wa 20 anasema namna hii. Waefeso sura ya pili mstari ule wa 20 anasema hivi, anasema mmejengwa, labda nianze 19 na 20. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi, I like it, msingi wa mitume na manabii. Kumbuka sio hawa, ni wale niliyokuambia, kina Musa, kina Isaya, kina Yeremia. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Msingi wetu sio manabii au wachungaji hawa wa sasa, sisi wa sasa, hapana. Maanake sisi wachungaji wa sasa tunakuja tuna mbwembwe nyingi, mbwembwe nyingi. Naambia njoo nikutamkie, njoo nikutamkie. Si vibaya, si vibaya, lakini kumbuka kuna matamko ya aina mbili. Kuna matamko ambayo nyuma yake kuna nguvu ya Mungu na kuna matamko ambayo nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Sasa sijui unapotamkiwa unatamkiwa matamko kwa nguvu ipi? Maana yake hata shetani alimtamkia Yesu matamko, lakini Yesu aliyapangua. Alikuwa amemtamkia matamko ambayo yana ofa kule ndani, kwamba nisujudie na kutamkia Yesu, nisujudie, nitakupatia hiki na kile na kile, fahari hizo zote nitakupa. Ni matamko, lakini na yalikuwa yamebeba ofa.
Lakini Yesu alipoangalia yale matamko aliyakataa. Aliyakataa. Sasa kama hauko kwenye msingi wa mitume na manabii, utaenda kila mahali kutafuta matamko, kutafuta matamko. Matamko yote Biblia inasema yako hapa, kwa sababu hapa ndipo kwenye msingi. Anasema mmejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Ndio maana anasema tukumbuke maneno ya manabii na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo walioyanena zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukimwangalia Paulo kwenye ile Matendo ya Mitume, sura ile ya 24, sura ya 24 mstari wa 14, wakati Paulo anapata misukosuko kwa habari ya imani yake, jinsi anavyomwabudu Mungu na kumtumikia, amepata misukosuko mikali. Msikilize Paulo anavyosema, sura ya 24 mstari wa 14, anasema hivi: nina matumaini. Mstari wa 14 anasema, ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ile ambayo waiita uzushi ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini. I like it. Nikiamini, maanake nikijenga msingi wangu wa imani, nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Msingi wa imani yangu na kuabudu kwangu ambako ninyi mnaita ni uzushi, msingi wake ni Torati na yale yote yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Hapo ndipo nimeweka msingi wangu, hakutetereka. Unajua, leo hii hata watu waseme imani yako imekuja juzi tu, nyinyi walokole mmekuja juzi tu, lakini msingi wetu ni katika lile neno la unabii lililonenwa na manabii, lililonenwa na mitume na yale yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Hapo ndio tumeweka msingi. Hata wakituambia kwamba ninyi ni wapiga piga makofi tu, ninyi ni wapiga piga makelele, tunaambia sawa. Hivi mnavyoona kwamba tunapiga piga makelele, tunafanya hivi kutokana na msingi wa mitume na manabii, msingi wa mitume na yale yote yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Tumeweka msingi wetu hapo. Lakini ukiangalia sura ya 26, kitabu hiko cha Matendo ya Mitume 26 mstari ule wa 22, Paulo anasema, basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Manabii na Musa, manabii na Torati waliyasema kwamba yatakuwa. Sisemi nje ya hayo, sisemi. Nayoyasema mimi yako ndani, yaliyosemwa kwenye Torati na waliosema manabii. Leo hii tunafundishwa mafunuo ya watu ambayo hayako kwenye vyuo vya manabii wala hayako kwenye wala sio maneno ya mitume. Na kama wanayatumia hayo, wanayapotosha potosha namna hii, wanayapotosha potosha namna hii. Paulo anasema sikunena nje ya yale yaliyonenwa na kuandikwa, yaliyonenwa na mitume na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Hapo ndipo niliweka msingi wangu. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka manabii walisema nini na mitume walisema nini, kwa sababu hapo ndipo penye msingi wetu. Vinginevyo imani yako itadumaa, na imani yako ikidumaa, watu watakufanya mtaji huku duniani, watu watakuyumbisha sana, utakuwa kama mpira wa kona, unazunguka kila kanisa. Kwa sababu gani? Huna msingi katika yale walionena mitume na manabii. Huna msingi. Mwangalie Yesu mwenyewe. Fungua kitabu cha Luka, Luka sura ya 24 kuanzia ule mstari wa 25. Unajua hii ni story. Walikuwa hawa vijana wawili hawa, Kleopa na mwenzake, wanatoka Yerusalemu wanakwenda kwenye kijiji kinaitwa sijui Emau. Walivyokuwa huko njiani wanaongea ongea habari ya kwamba Yesu sijui haonekani kaburini, watu wamekwenda kuangalia kaburi liko wazi.
Lakini yeye hawakumuona. Ghafla Yesu akawatokea namna hiyo, akawatokea namna hiyo, akawauliza, ni maneno gani haya mnayoongea? Wakamwambia, kwani wewe ndio peke yako mgeni hapa Yerusalemu? Habari hizi zimeenea kote kuhusu huyu Yesu wa Nazareth, kwamba alikuwa amepigwa, ameangamizwa, akazikwa, lakini wakina mama fulani wamekwenda kule kuangalia, wamekuta kaburi liko wazi, lakini yeye hayupo. Sasa baada ya Yesu kuwasikiliza sana, mstari wa 25 anawaambia hivi, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. I like it. Anawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito. Maana yake hapo imani zao zimedumaa kama sio kufa kabisa. Wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Maana yake walikuwa hawayakumbuki waliosema manabii. Kama hawayakumbuki, imani zao zikawa zimekuwa duni, zimekuwa zimedumaa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anawaambia hamuyakumbuki walionena manabii. Kwa hiyo mmekuwa na mioyo mizito isiyoamini, mmepoteza ufahamu. Na leo hii jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa watu wengi sana hawana ufahamu, wana uzito katika mioyo yao wa kuamini yale yaliyosemwa na manabii, hawayakumbuki. Kwa sababu hiyo hawawezi wakayaamini. Matokeo yake wanaamini mafunuo ya watu wajanja wajanja ambayo hayana msingi kwenye maandiko. Wanaamini mafundisho ya ujanja ujanja ambayo msingi wake sio neno la Mungu. Maana yake hayo mafundisho, hayo matamko hayaelezi kwa kina habari za kuteseka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, za kufa, kuzikwa na kufufuka. Ndio maana mstari wa 26 anasema, je, haikumpasa Kristo kufa, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Maana yake walikuwa hawajui kwa habari ya mambo yaliyompata Kristo kwamba ni kwa faida yao, kwamba Kristo amepata yale mateso ili aje aingie kwenye utukufu kwa ajili yetu. Walikuwa hawajui, walikuwa hawaambiwi, walikuwa hawafundishwi. Matokeo yake imani zikadumaa. Na ndicho ambacho jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa la leo. Na ndio maana sasa mstari wa 27 anasema akaanza. Hebu sema akaanza. Na leo na sisi tunaanza. Akasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko, akawaeleza sio katika mafunuo. Yesu angeweza tu kuambia katika mafunuo, lakini anasema akaanza kuwaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Maana yake mitume na manabii hawana wanachoweza kuzungumza isipokuwa kinachomuhusu Yesu Kristo. Msingi wetu wa mitume na manabii, wakina Isaya, wakina Mika, wakina Ibrahim, wakina Musa, wote walikuwa wanaeleza yanayomuhusu Yesu Kristo. Ukiona leo hii nabii au mtume hana anachoeleza kwa habari ya Yesu Kristo, kimbia. Huyo hayuko kwenye msingi wa mitume na manabii, hayuko. Maana yake mitume na manabii wote wanaeleza yale yanayomhusu Yesu Kristo, kwamba Yesu ni Masihi, aliteswa, alidharauliwa, alipigwa, aliwambwa msalabani, alikufa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, anadumu akituombea. Mambo yanayomuhusu Yesu Kristo, mitume na manabii ndio waliyanena. Glory be to God. Lakini leo ukiona mtume na nabii anaeleza mambo yake, anaeleza mambo ya dhehebu lake, anaeleza mambo ya dunia hii, anaacha kumfunua Yesu Kristo, hayuko kwenye msingi.
Hayuko kwenye msingi. Hatuhitaji kusikia mambo ya dhehebu lako, hatuhitaji kusikia mambo ya kwako, hatuhitaji kusikia mafunuo yako. Biblia inasema tuna neno la unabii lililo imara ambalo lilinenwa zamani, sio siku hizi, zamani. Hilo ndio tunalitaka, lilinenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa ukiangalia mstari wa 44 mpaka 45, sura hiyo hiyo ya 24, mstari wa 44 mpaka 45, anasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu, hayo ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Come on. Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Lazima yatimizwe yote ambayo Yesu ameandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi. Ndio maana anasema sisi msingi wa imani yetu umejengwa katika mitume na manabii, mitume na manabii, kwa sababu wao watayanena yote yaliyoandikwa yatatimizwa, yatatimizwa, walioyanena yatatimizwa kwa habari ya Yesu Kristo. Yaliyoandikwa kwenye Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi yanamnena Kristo Yesu. Wewe usiyemnena Kristo Yesu leo kwenye mahubiri yako, unachukua mambo kutoka wapi? Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe, ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Maana yake sasa, baada ya kuwaeleza kutoka Zaburi, sijui Torati na manabii alivyokueleza, sasa akili akawafunulia na akili zao wapate kuelewa maandiko. Ndipo sasa imani zao zikaanza kukua. Sasa Yesu anataka kuondoka, wanajishukia kwamba amepungukiwa, wanamwambia usiondoke, wanamng'ang'ania namna hii. Mimi nakwambia kama imani yako inakuwa namna hii, kwa sababu imewekwa kwenye msingi wa mitume na manabii, mafundisho ya mitume na manabii, huwezi kumwacha Yesu kirahisi rahisi. Huwezi, kwa sababu akili zako zinakuwa zinafunguka namna hii, unaona yote yaliyotabiriwa na mitume na manabii kwa habari ya Yesu Kristo. Unawezaje kumwacha Yesu? Ndio maana Yesu alipotaka kuondoka wakamwambia, usiondoke, kaa na sisi. Ukielewa mambo haya, mimi nakwambia huwezi ukamwacha Yesu. Huwezi ukamwacha Yesu akuache hata dakika moja. Utamwambia Bwana, usiondoke kwangu, Bwana kaa na mimi, kwa sababu unakumbuka maneno ya mitume na manabii, na yote walionena lazima yatatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, manake imani imedumaa. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Manake walikuwa hawaelewi kuteseka, kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Lakini ukija ukiangalia kitabu cha, ukiangalia kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 45. Filipo alimuona Nathaniel akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa na katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareth. Tumemuona aliyeandikiwa. Maana yake usipoijua Torati na manabii, usipokumbuka yale ambayo mitume na manabii wameyasema zamani, wewe utakao umjue Yesu. Na kama hutakao umjue Yesu, maana yake imani yako itakuwa imedumaa. Imani ikidumaa, utakuwa ni Mkristo lakini usiyemfaidi Mungu. Hutauona ukuu wa Mungu. Hutauona ukuu wa Mungu. Imani yako itakuwa imekaa kwa watu. Ndio maana point yetu inasema nini? Katika miongoni mwa mambo tunayotakiwa tukumbuke ni kukumbuka maneno ya mitume na manabii Walioyanena zamani, kwa sababu hapo ndipo kuna msingi wa imani yetu, kwa sababu hayo maneno yanamnena Kristo. Kwa hiyo tukiyakumbuka hayo, tutakuwa tunamjifunza Kristo, tunamtambua Kristo, tunamuelewa Kristo. Kwa hiyo imani yetu itakuwa inasonga, kwa sababu Kristo ndiyo mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Lakini usipokuwa katika huo msingi wa maneno ya mitume na manabii, manake utakuwa humjui Kristo. Usipomjua Kristo, imani yako itadumu namna gani? Itakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume, sura ile ya tatu. Sura ile ya tatu unakutana pale na kuna story kwa ile sura yote ile ya tatu. Unakutana na kisa pale cha kiwete mmoja aliyekuwa amekaa kwenye mlango wa Mzuri. Siku zote analetwa, anawekwa pale, anaomba pesa. Watu wanampa, wanaingia hekaluni, wengine wanapita. Hakuwahi kuingia hekaluni, yuko pale nje. Sasa Petro na mwenzake walikuwa ni desturi yao kama sisi ilivyo desturi yetu. Kila mwisho wa mwezi tunakuwa na semina zetu za siku kadhaa, mifungo yetu. Ni wao ilikuwa desturi yao kila saa 9 kwenda nyumbani mwa Bwana kusali. Piga ua ni desturi yao. Kwa hiyo walipokuwa wanakwenda ile wakati wa alasiri, yule jamaa amekaa pale. Petro na mwenzake wakamkazia macho namna hiyo. Wakamwambia, Bwana, sisi fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tunakupa. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Sasa watu wakaja wakawa wanashangaa kwa sababu alianza kurukaruka, anamtukuza Mungu, anaingia hekaluni, anacheza namna hii, watu wakashangaa, huyu si ndio yule anaombaomba kiwete aliyokuwa anakaa pale siku zote? Walivyokuja, Biblia inasema wakaanza kuwakazia macho Petro na mwenzake. Petro anawaambia hivi sasa. Petro anawaambia hivi, mstari wa 12, anawaambia hivi, anawaambia hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Anasema Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Unaona, manabii hawa na mitume hawa, yani wanawaelekeza watu kwa Yesu. Anawaambia kwamba msitukazie macho sisi kana kwamba tumemponya huyu mtu kwa nguvu zetu sisi au utakatifu wetu sisi. Hawa ndio mitume ambao tumeweka msingi wa imani yetu kwao. Wanasema hivi, mambo haya yamefanyika kwa sababu Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo ameamua kumtukuza mtumishi wake Yesu Kristo, ambaye ninyi mlimkataa, ninyi mlimsaliti, mkatoa hukumu ya kifo kupitia Pilato. Lakini angalia mitume sisi na manabii wa leo hii, mtu akiambia njoo nikuponye, njoo ukija kanisani kwangu nitakuponya mimi, nitakuombea, nitakuponya, nitakuombea, nitakupa kazi. Sio mitume hawa wa zamani ambao tumeweka msingi kwao. Wao walikuwa wanakataa kabisa, wanasema hapana, huyu mtu kapona, sio sisi. Mungu ameamua kumheshimisha mtumishi wake mwaminifu Yesu Kristo, na mambo haya tumefanya kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la kanisa langu, sio kwa jina la dhehebu langu, sio kwa jina la utumishi wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu haniheshimu mimi, wala Mungu haheshimu nabii mwingine yoyote, wala Mungu haheshimu mtume mwingine yoyote. Mungu anamheshimu mtume wake na mwanaye Yesu Kristo. Akifanya mambo ni kwa sababu amemheshimu Yesu Kristo. Glory be to God. Ndio maana anatuambia kwamba tukumbuke maneno walionena mitume wa Yesu Kristo na manabii. Haya ndio maneno ya kuyakumbuka kwamba wao walikuwa wanatuelekeza kwa Yesu ili tukishakutana na Yesu Kristo imani zetu zikue. Lakini hali ilivyo sio leo hii, jicho la Roho Mtakatifu limeona. Sisi wachungaji na manabii wa sasa, Mungu aturehemu.
Kwa sababu tunashindwa kuwaonyesha watu Yesu Kristo. Tunaambia njoo nitakuponya, njoo nitakutoa majini, njoo sijui nitakuombea utapata kazi, njoo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mstari ule wa 17, wa 17 mpaka wa 19 anasema pale, basi sasa ndugu zangu, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu kama wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake, I like it, Kristo wake atateswa, yametimizwa, ameyatimiza hivyo, ameyatimiza hivyo, ameyatimiza. Kwa hivyo tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Glory be to God. Petro anawaambia kwamba mlifanya mambo hayo ya giza na machafu kwa sababu mlikuwa hamuelewi, mlikuwa hamuelewi. Ndio maana imani zenu zikadumaa. Lakini sasa anawaambia tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, ili Kristo aje, mpate kuwa na nyakati za kuburudishwa, nyakati njema, nyakati njema. Kwa sababu anasema mambo yale yaliyohubiriwa na Mungu tangu zamani kwa vinywa vya manabii, kwa kinywa cha manabii wake, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza, ameyatimiza, ameyatimiza. Ndio maana leo viwete wanatembea, ndio maana leo vipofu wanaona, ndio maana, kwa sababu mambo yaliyonenwa na manabii kwa habari ya Yesu Kristo Mungu ameyatimiza. Ndio maana tukiomba tunapewa majibu. Hatupewi majibu kwa sababu umeombewa na mtume fulani. Hatupewi majibu ya maombi yetu kwa sababu umeombewa sijui na mchungaji gani mkubwa. Tunapewa majibu kwa sababu maneno walionena manabii kwa habari ya Yesu Kristo Mungu amemheshimisha, ameyatimiza. Ndio maana amekaa mkono wa kuume wa Baba, ili tukipeleka maombi yeye anaangalia tu pale, anachukua anajibu, anaangalia anachukua anajibu, kwa sababu maneno walionena manabii na mitume Mungu ameyatimiza. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu kwamba njoo nikikuombea, nikikuombea. Sio yeye, sio yeye. Utukufu wote lazima uende kwa Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kama Mungu akikataa, hata huyo mtumishi, hata mimi niombe namna gani, haiwezekani, haiwezekani. Mungu akijibu maombi yetu ni kwa sababu amemheshimu Yesu Kristo na sio sisi. Ni kwa sababu amemheshimu Yesu Kristo kwa maneno walionena manabii na mitume zamani, wakinena maneno ya Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu na si vinginevyo. Ukikumbuka hayo, imani yako inaondoka kwenye udumavu, inakwenda, inakuwa, inaongezeka, inaimarika. Glory be to God. Angalia hapo mstari wa 22 mpaka ule wa 24, anasema kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo, yani Yesu Kristo, ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote, I like it, I like it. Naam, na manabii wote tangu Samuel na wale waliokuja baadaye, wote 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 walinena, walihubiri habari za siku hizi. Glory be to God. Manake habari za siku hizi zinamhusu Yesu Kristo. Habari za mjini, oh, ni Yesu Kristo. Anasema tangu Samuel mpaka manabii wengine wote walinena habari ya mjini, walinena habari ya siku hizi, na habari ya siku hizi, oh, ni Yesu Kristo mwenyewe. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Habari ya siku hizi ni matendo makuu ya Yesu Kristo. Ndio maana habari zako wewe ziko ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka kujua habari zako za siku hizi, usiende kuuliza kwa mtu mwingine yoyote, njoo ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu mitume anasema na manabii wote tangu Samuel Tangu Samuel, naam, na manabii wote tangu Samuel na wale waliokuja baadaye, wote walinena na walihubiri habari za siku hizi, za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa, zitabarikiwa. Unaenda kutafuta wapi baraka yako? Baraka yako iko ndani ya Kristo, kwa sababu yeye ndiyo habari ya mjini, yeye ndiyo habari inayonenwa siku hizi kwamba yeye ni uzao wa Ibrahim, na katika uzao wa Ibrahim mataifa yote watajibarikia. Unaenda wapi kutafuta habari ya mambo yako? Habari ya mambo yako yamefichwa ndani ya Yesu Kristo, yalishanenwa na manabii, yalishanenwa na manabii. Hapo ndipo tunaweka msingi wa maisha yetu. Glory be to God. Usiende kutafuta mahali pengine popote, kwa sababu msingi wa imani yetu ni kwa mitume na manabii wale walionena habari za Kristo, sio mitume na manabii ambao wananena habari zao wenyewe, sio mitume na manabii na wachungaji wanaonena habari za madhehebu yao. Hapana, ni mitume na manabii wale walionena habari za Kristo, na sasa Mungu amemheshimisha mtoto wake na kuzikamilisha ndani yake. Anasema tangu Samuel na manabii wote waliofuata baadaye walinena habari ya siku hizi, walinena habari ya siku hizi. Hiyo habari ya siku hizi ni nini? Hiyo habari ya siku hizi ni Yesu Kristo, ya kwamba alikufa, aliteseka, alizikwa, amefufuka, ili wewe ufunguliwe hilo tumbo, ili wewe ufunguliwe kwenye vifungo vya dhambi, ili wewe upate kuponywa, ili wewe upate kuokolewa, ili wewe upate kulindwa dhidi ya nguvu za majini. Hiyo ndiyo habari ya siku hizi, hiyo ndiyo habari ya mjini. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, Petro alipokuwa anaongea na watu wa nyumbani kwa Kornelio, mstari wa 48, I like it. Mstari wa 48, sura ya 10 mstari wa 43. Mstari wa 43 nasema, labda nianze wa 42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Tumeamriwa tumuhubiri Kristo, kwa sababu yeye ndio mhukumu wa watu walio hai na wafu. Mstari wa 43 napenda. Huyo manabii wote wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. I like it. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akashuka, wote wote wakalisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani Petro kama mtume alipokuwa akieleza habari za Kristo, Mungu akuvumilia, saa hiyo hiyo aliachilia Roho wake Mtakatifu. Ndio maana nataka kukwambia hivi, anasema hapa mitume wote na manabii walinena, walishuhudia habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo mitume na manabii wakiacha kushuhudia habari za Yesu Kristo, wakishuhudia habari zao na mambo yao, hakuna nguvu ya Mungu itakayoshuka. Na kama ikishuka, jiulize kwamba hiyo kweli ni ya Mungu au ni nguvu ambayo imetoka wapi? Kwa sababu haiwezekani. Petro alipokuwa akishuhudia habari za Yesu Kristo, Biblia inasema Roho alishuka kuthibitisha yale, alishuka, wote wakajazwa pale, mambo yakabadilika kabisa, watu wakageuzwa maisha yao, wakageuzwa maisha yao. Lakini leo hii kama tunahubiri mambo yetu, kama tunahubiri madhehebu yetu, vitu vyetu na mafunuo yetu, tunadumaza imani za watu. Watu hawawezi kukutana na nguvu ya Mungu kwa sababu tumewapa kitu ambacho sicho sahihi. Petro alihubiri kitu sahihi, alimhubiri yeye anayetakiwa kuhubiriwa. Alipohubiri, unajua unapomhubiri Kristo namna hii, yeye ndio anafanya kazi kwenye mioyo ya watu, yeye ndio anaimarisha imani za watu. Roho Mtakatifu yupo kazini. Oh, watoto wangu, tumuhubiri Yesu Kristo, naye amesulubiwa, hatuna mwingine.
Hai. Haleluya! Yeye ndiyo anaweza kutuondoa kwenye dhambi. Yeye ndiyo anaweza kututoa kwenye uchawi. Yeye ndiyo anaweza kuondoa kiu na ya zinaa na ukahaba. Yeye peke yake ndiyo anayeweza kutupa imani ya kutuokoa roho zetu. Haleluya kwa mwana kondoo Jesus. Sasa nirudi kwa Yuda. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 17 anasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno gani? Ukiangalia mstari wa 18 anasema, walituambia kwamba wakati wa mwisho kutakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao za upotevu. Mitume na manabii walituonya. Kwa hiyo shetani hataki tukumbuke maneno yao, kwa sababu tutajua maonyo waliotupatia. Walituonya kwamba nyakati za mwisho watakuweko watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Sasa ukizingatia mafundisho ya mitume na manabii utapata haya maonyo na imani yako itakuwa strong. Shetani hataki. Anasema watu hawa wataleta matengano, ni watu wa dunia hii tu, hawana roho, hawana roho. Kama huwezi kukumbuka maneno ya mitume na manabii, hali ya kulinda na kutunza imani yako itapotea, itapotea, kwa sababu kinachowindwa ni imani yako. Ndiyo maana Yuda anasema kwenye sura hiyo ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, anasema nilitaka sana kuwaandikia kwa habari ya kuhusu wokovu, lakini nikasukumwa na Roho Mtakatifu niandike habari ya kuwaonya kwa habari ya imani, kwamba muishindanie imani. Alitaka kuandika kuhusu wokovu, lakini Roho Mtakatifu akamuonya akamwambia, imani ni kitu cha msingi sana, waandikie waishindanie imani. Na leo jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa la Tanzania kwamba imani inapigwa. Watu wamo makanisani lakini imani zao zimedumaa. Kwa sababu hiyo hawawezi wakaishi maisha matakatifu. Kwa sababu hiyo hali ya kumpenda Mungu imedhoofika. Kwa sababu hiyo hali ya kumtumikia Mungu imedhoofika. Hali ya kumtolea Mungu imedhoofika. Kwa sababu imani imedumaa. Yuda anasema nilisukumwa na Roho Mtakatifu niwaandikie kwa habari ya imani ili muweze kuishindania, muweze kuipigania, muweze kuitetea, kwa sababu imani ndiyo jicho linalokupa kuona mambo ya kimungu. Jicho likishakuwa limepofuka, huwezi kuona mambo ya kimungu. Usipoona mambo ya kimungu, utakuwepo kanisani lakini utakuwa mzinifu. Utakuwepo kanisani hujishughulishi na utoaji. Utakuwepo kanisani hutaki kumtumikia Mungu. Utakuwepo kanisani imani imekufa. Una jina lililo hai lakini umekufa moyoni mwako. Kwa sababu anasema kuna watu wamejiingiza kwa siri, wamejiingiza kwa siri, wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wanamkana na wala hawataki kumtaja. Wakimtaja wanamtaja kiunafiki, lakini haitoki moyoni. Wanamtaja kinafiki ili wasijulikane kwamba wanamkana, lakini ni kinafiki. Sasa hutaweza kuishindania imani mpaka umekumbuka maneno yaliyonenwa zamani na mitume na manabii. Kumbuka hiyo, chukua kabisa hiyo. Maneno ya mitume yatakupa msukumo wa kutokupuuzia swala zima la kulinda na kupigania imani yako. Kwa sababu hiyo, yeye Yuda mwenyewe anatukumbusha mstari ule wa 5 mpaka wa 8, anasema namna hii: japo mmekwisha kuyajua mambo haya, ila ninawakumbusha. Najua mnayajua, lakini nawakumbusha, nayaleta tena yawajie kwenye fikra zenu. Mstari wa 5 anasema jambo la kwanza, Bwana akisha kuwaonya, akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Hilo ni jambo la kwanza anatukumbusha tukumbuke kwamba Mungu alikwisha kuwaokoa.
Wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao Mungu akawaangamiza. Kwa hiyo tukikumbuka maneno haya ya mitume na manabii, kwetu tutachukua tahadhari kwamba japo tumeokoka, lakini kama hatutaendelea kuishi katika usafi, kama hatutaendelea kuishi katika kumwamini Yesu ili azidi kututakasa na kututia nguvu, anasema na sisi tutaangamia kama walivyoangamia wao. Hilo ni jambo la msingi. Jambo la pili analotukumbusha liko kwenye mstari wa 6. Anasema malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao wenyewe yaliyowahusu, akawaweka katika vifungo vya milele. Alikuwa na malaika, Biblia inasema, lakini hawakulinda enzi yao, hawakulinda heshima yao. Mungu aliwaweka kwenye vifungo vya milele. Wewe Mungu amekupa ndoa, lakini hutaki kulinda enzi ya ndoa yako. Mungu amekupa utumishi, hutaki kulinda enzi ya utumishi wako. Mungu amekupa Ukristo, hutaki kulinda enzi ya Ukristo wako. Kuna heshima fulani Mungu amekupa kama mtoto wa kiume. Kuna heshima fulani Mungu amekupa kama mtoto wa kike. Kuna heshima fulani Mungu amekupa kama mtumishi wa Mungu, lakini umekataa kuilinda hiyo. Anasema kumbukeni neno la mitume na manabii, walituandikia kwamba malaika ambao hawakulinda enzi yao, hawakulinda heshima waliopewa na Mungu, Mungu aliwaweka kwenye vifungo vya milele. Kwa nini anatuonya namna hiyo? Ili imani zetu zisidumae, tuweze kuyapokea maonyo hayo, tuweze kulinda heshima ambayo Mungu ametupa. Maana heshima hii Biblia inasema ni kwa ajili yetu. Tumefanywa kuwa watoto wa Mungu, tumeokolewa, tumejazwa Roho Mtakatifu, tumepewa neema ya kumtumikia Mungu aliye hai. Hii ni heshima iliyoje ndugu zangu, ni heshima iliyoje kuitwa watoto wa Mungu. Anasema wapenzi, sisi sasa ni watoto wa Mungu. Oh, haijajulikana tutakavyokuwa, lakini atakapokuja, tutakapomuona, tutabadilishwa, tutakuwa kama yeye. Anasema kwenye Yohana, ni pendo la namna gani, pendo la namna gani kwamba sisi tuliokuwa makahaba tuitwe watoto wake, sisi tuliokuwa wezi tuitwe watoto wake, sisi tuliokuwa majambazi tuitwe watoto wake. Ni pendo la namna gani? Ni pendo la namna gani? Tusipoweza kuitunza hiyo heshima, mitume na manabii wanatukumbusha kwamba malaika, acha wewe, malaika ambao hawakuitunza enzi yao, heshima Mungu aliyowapa, walifungiwa vifungo vya milele. Jambo la tatu, mstari wa 7 anasema Sodoma na Gomora walifuata uasherati, wakafuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, mambo ya ushoga hayo, nao wamewekwa kama mfano, kama ishara, kama dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele, moto wa milele. Anatueleza tukikumbuka maneno ya mitume na manabii, wanatueleza kwa habari ya Sodoma na Gomora ambao walijihusisha kwenye uzinzi, kwenye usagaji, ushoga. Anasema Mungu aliwawasha kibiriti. Anasema mambo hayo mitume na manabii wameyazungumza, yasimame kwetu kama ishara, yasimame kama dalili. Unajua ishara ni kitu kinachokuonyesha mahali fulani. Kwa hiyo ile ni ishara ya kutuonyesha hatari ya mambo ya ushoga, hatari ya mambo ya uchafu tunaofanya dhidi ya Mungu aliye hai, kwamba na sisi tunaweza tukaangamizwa. Tuyakumbuke, tuyakumbuke. Kama kuna kitu cha kukumbuka ni maneno yaliyonenwa na mitume na manabii. Ni maneno ya kuondoa udumavu wa imani yetu na kutupeleka kwenye hali ya kukua, ya kuimarika. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Lazima tuyakumbuke, tuyatafute maneno alionena kina Petro, maneno alionena kina Paulo, maneno alionena kina Musa. Anasema sisi tumewekwa katika msingi wa Torati na manabii. Glory be to God. Glory be to God. Torati na manabii, Torati na manabii. Kwa hiyo asikubabaishe mtu, wewe rudi pale. Petro anasema nasi tunalo neno la unabii, neno la unabii lililo imara. Sihitaji neno la mtu mwingine la unabii, tunalo neno la unabii lililo imara ambalo tukiliangalia twafanya vyema, kwa sababu linawaka, ni kama taa ing'aayo gizani.
Likitunyalizia namna hii mpaka kutakapopambazuka. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno hili lenye uhai. Asante kwa ajili ya neno hili lenye uzima. Asante kwa ajili ya neno hili lenye utukufu. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya watu walio hapa na wale watu ambao watasikiliza kwa njia ya Facebook, wale watakaosikiliza kwa njia ya YouTube, wale watakaosikiliza kwa njia ya TikTok, watakaosikiliza kwenye Instagram, watakaosikiliza kwenye status. Oh, wakakutane na nguvu yako, ukawape kiu na shauku e Bwana, oh, ya kurudi na kukumbuka maneno ya mitume wako na manabii, ambapo hapo ndipo tumejenga msingi wetu e Bwana, kwa sababu tunalo neno la unabii lililo imara e Bwana, ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo gizani e Bwana, mpaka kutakapopambazuka Jehova. Tunakataa maneno ya uzushi, tunakataa mafunuo ambayo hayana msingi kwenye neno lako. Oh Baba, tuepushe na roho ya upotevu, tuepushe na nguvu ya upotevu, mafundisho ya uongo, walimu wa uongo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa neema yako, tunakushukuru Roho Mtakatifu, maana jicho lako limeona ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya unabii ambao haujatoka kwako, kwa sababu ya unabii ambao watu walitoa kama walivyopenda wao, lakini hawakuongozwa na wewe wala Roho wako Mtakatifu. Oh, makanisa yamevurugika kwa sababu ya maneno maovu na machafu ya uongo, e Bwana mabwana, tukidhani kwamba ni unabii unaotoka kwako. Oh Yesu, turehemu, lirehemu kanisa lako e Bwana, turudishe kukumbuka e Bwana msingi wa mitume na manabii, maana hao wote walinena habari za Yesu Kristo na mambo waliyoyanena yamekamilika kwa Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru maana manabii wote tangu Samueli e Bwana mpaka wote waliokuja walinena habari za Yesu Kristo. Tupe neema ya kumnena Yesu Kristo, tupe ujasiri wa kunena ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Oh Bwana, tunakushukuru. Asante leo ikiwa ni siku ya 8 ya kufunga kwetu na kuomba kwetu mbele zako. Imarisha imani zetu e Bwana, tutoe kwenye udumavu wa imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus.